Kuna kitu nataka leo tujaribu kuangalia na njia ingine ya tukue roho safi. Sawa, ni vizuri kila wakati tunakuwa tukiwa roho safi. Kuna mambo ingine inasinyanga watu, ama mtu ukiambia mtu ama ukiuliza mtu anasikianga vibaya lakini hataki kukuonyesha. Ama anashindwa sasa atakujibu aje. Ama anashindwa sasa wewe nini inakusumbua. Unaona, yaani kuna mambo mingi sana inaenda kwa akili yake, lakini anashindwa sasa atakwambia namna gani. Ha? Unaona, example kama kuna watu wako hawajaolewa. Na kama mtu hajaolewa, kuna vitu mingi sana maybe zinaweza kuwa zimeendirisha ni time yake ya kuolewa, marriage yake, ama relationship yake imedelay, kitu kama hiyo. Sasa unakuta, pengine, wengine unakuta kama, tuseme hata ni rafiki zako, unaona, ama wengine pengine ni wa kwenu, ushago, wengine ni rafiki ya rafiki yako, unaona. Lakini wakati wote mkikutana, unamuuliza, haya, sasa, kai, uliolewa, kai, bado hujaolewa. Unaona, wewe ukimuuliza saa zingine, unamuuliza pengine ukiona kama ukifikiria, hiyo ni swali inakaa mzuri kwako, unaona. Lakini my dear hujui, hiyo kitu pengine inamuumiza kwa roho, ama hiyo kitu vile anaichukulia, yani anashindwa ni nini mbaya na wewe, unaona. Wengine kama ushago, hata mtu akikupigia simu anakwambia, hello sasa, mnaongeanga na fulani, na by the way aliolewa. Unaona, vitu kama hizo. Wacha niwaambie ukweli, kama mimi ukiniuliza swali kama hiyo, nasikianga umenisinya tu. Ati sasa tukiongea unaniuliza, hey, na yule rafiki yako, aliolewa, ulikuwa unataka kumuoa? Ama ulikuwa unataka kumpea mtu wenu? Unaona? Sababu hiyo swali kabisa kwangu, mi inani putting off. Yaani nasikianga tu umenibore. Sababu watu wengine hata unashinda ukiuliza huyo mtu ameolewa ama hajaolewa ama nini, haumsaidii na anything. Kitu ya kwanza, huyu mtu ndio unamuuliza hiyo swali. Unajua kuna wengine wanatamani kuolewa na pengine hawajapata the right person wa kuwaoa. Wa kumuoa, that is. Mwingine anataka kuolewa lakini pengine relationship yake haijaenda hiyo kiwango ingine, haijafika hapo kwa kuoa. Unaona? Haya. Thirdly, sorry. Thirdly, huyu mtu, unajua kuna mwingine anatamani tu hata yeye angekuwa ameolewa. Lakini kwa sababu ya sababu ambazo hatujui ama haijafika hiyo wakati, bado hajafika. Unaona? Ama pengine mwingine alikuwa ameona sasa imefika wakati wake, yaani kwenye amefika ama relationship yake kwenye imefika, ameona sasa wanaenda the next level, that is wanaenda kwa marriage. All of a sudden hiyo relationship imekatika ama imeisha. Unaona? Na bado alikuwa na ile matumaini na alikuwa amesema ya kwamba amefika. Lakini sasa wewe na wewe uko hapo, unaanza sasa kumuuliza maswali. Una expect huyo mtu asikie aje? Una expect huyo mtu kwa akili yake ama kwa mawazo yake ama vile alikuwa anafikiria ama vile alikuwa anatamani, unafikiria anasikia aje? Kwa hivyo wewe kama unaulizanga hizo maswali, tafadhali achana nayo. Wacha kama mtu ameolewa atakwambia mwenyewe. Akisikia atakwambia, by the way, sababu hata mtu akiolewa si ati haihitaji ati mambo mingi ni utajua tu, utasikia atakwambia, by the way, I'm married ama I'm getting married. Unaona? Yeye atakwambia. Ama hata asipokuambia utasikia na watu wao ama watu wenye wako karibu na yeye. Ha? Na ukisikia iko sasa, achana na hizo mambo zingine. Shida yenu ni moja. Umeshinda ukipressure watu, sababu wengine mna pressure watu, mnaweka watu pressure, mnaweka watu pressure. Kila mahali akienda ho hujaolewa, kila mahali akipitia ho hujaoa, kila mahali akipitia ho. At the end of the day ana end up ku make the wrong decision kwa sababu anataka kuwafurahisha. On the other side anataka sasa kutoka kwa hiyo swali. Yaani anataka kuondokea hiyo swali ya kila dakika, kila sekunde, kila nani mkikutana, kila wapi wapi. Yaani hiyo swali tu anajaribu kuiondokea. So anaend up ku end up kwa the wrong relationship. Anaanguka tu kwa mikono yenye si, yani si mbavu yake, niseme hivyo, kwa sababu ya pressure ya watu, kwa pressure ya familia, kwa pressure ya watu wenye wako karibu na yeye, kwa pressure ya marafiki. Ha? Acheni hiyo tabia. Kama mtu, hata ukikutana na mtu, hata kama ako married ama hayuko married, inakuhusu wapi? Inakuhusu wapi?
Unless wewe ni mwenye unataka kumuoa, so unataka kumtongoza ndio unafikia details. By the way, are you married? Because you want to date. Sasa umemtamani, unamtaka akuwe your wife ama your husband. Ndio sababu mnaulizana hizo maswali. Otherwise hawa watu wengine wanatoka nje. Hiyo swali jiekeeni, ama muulize watu wenu, watoto wenu. Mkisikia inawasumbua sana kuuliza. Kwa sababu hata watoto wenu kuna wengine unakuta mtu amefika 30, si ati anataka kufika 30 kama ana familia. Hapana. Anangoja mtu, anangoja the right person. Ha? Na pengine hajapata, ameishi tu kwa magoti akiomba, "Mungu nisaidie Bwana, Mungu nisaidie bibi." Yaani ako tu akiomba, na wewe uko hapo. Unashinda kila, hata ukimpigia simu hakuna salamu. Umeoa, umeolewa. Hiyo ndio salamu siku hizi. Kwa hivyo hizo maswali achaneni nazo. Wacha watu waende na mpangilio yao. Wacha kila mtu ako na ile nini yake, mpangilio yake amejiwekea kwa hii life. Nitaolewa wakati fulani, nikipata mtu nitajipanga. Wacha watu wajipange, my friend. Acha kupea watu pressure. Eh? Tumechoka kusikia ndoa zenye haziwork kwa sababu ya watu kupewa pressure. Tumechoka kusikia watu wameanguka kwa mikono mibaya kwa sababu ya pressure. Tumesikia watu wameingia katika hali mbaya wakisema tu in the name of marriage sababu ya pressure. Kwanza watu wenu wakikuweka pressure, woi, watu wenu wakikuweka pressure, ha, unasikia kama utahama dunia. Ha? Uende kwingine ama uhame hiyo familia uende ingine yenye hawakujui, watakuchukua vile uko. Mwingine umeng'ang'ana ng'ang'ana, unasikia, "Hey, hujaolewa, unaona hata kina fulani waliolewa," so basi hawa kina nani? Wewe ni wewe, na wakati wako ukifika, hakuna mtu atapinga, hakuna mtu atabishana, hakuna mtu atafanya anything. Wakati wako ukifika, umefika. So sikuwa na mambo mingi na sikuwa nataka kujamjam, lakini ile kitu nilikuwa nataka kusema ni kitu moja tu: achaneni hizo maswali, hizo maswali, wacha kila mtu atoe kwa mdomo yake. Sasa tukipigiwa simu umeoa, ukipiga, ukikutana, by the way ulioa, inakuhusu wapi? Tafadhali achana hizo maswali, sababu hatutaki watu wakuwe na pressure, hatutaki watu washindange kila dakika. Hata mtu akienda akikaa peke yake hivi, akili yake tu inani hizo maswali zenu. Ha? Zinamsinya, zinamfinyiria, zinamkwaza kila dakika. Tafadhali achaneni nazo. Mtu akifika wakati wake atakubali awaambie, na kama hatawaambia mtasikia, mtasikia fulani alioa, mtasikia tu sababu jirani lazima ataona bibi na kind of. So achana hizo maswali. Nawapenda na walike. Asante kwa wote ambao wamesubscribe na wenye wanazidi kusubscribe. Mungu azidi kuwabariki na kuwatenda mema na akutana haja ya mioyo yenu. Nawapenda. Mwa, mwa, mwa.